Rose Mayemba kama nilivyotambulishwa ni mwenyekiti wa Chadema wa mkoa huu wa Njombe, na kipekee ninafurahi sana kuwepo mahali hapa, lakini zaidi ninapenda kumpongeza ndugu yangu na rafiki yangu Mheshimiwa Ibrahim Mgogo kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu, lakini pia ndiye mwenyekiti wetu wa hii wilaya ya Makete, na kwa bahati nzuri zaidi yeye ameamua kugombea kwenye kijiji hiki cha Matamba. Hii ni moja kati ya bahati kubwa sana ambazo watu wa Matamba mmezipata, na ninaamini kesho mtakwenda kuitumia hiyo fursa vizuri kumchagua ndugu yetu Ibrahim Mgogo pamoja na timu yake kuwa viongozi wa hiki kijiji cha Matamba. Ninasema hivi kwa ujasiri mkubwa kwa sababu Ibrahim Mgogo ameshiriki kwenye masuala mengi sana ya kuwatetea watu wa Matamba. Nakumbuka hata wakati wanaleta usumbufu kwenye shule ya Makete Boys alikuwa akinisumbua sana. Kila walipokuwa wakikwamisha, na ilifika hatua walisema hakutakuwa na hiyo shule kabisa, lakini alipiga kelele mpaka leo hii vimebaki vyeti tu viletwe na hii shule irasimishwe kuwa shule ya Makete Boys. Mimi nimekuja hapa pamoja na wenzangu, sio kwa bahati mbaya. Tumekuja kwa sababu tumekuja kumnadi mgombea sahihi ambaye atasaidia kusukuma gurudumu la maendeleo hapa Matamba. Na imekuwa ni bahati nzuri kwamba kaka yetu Ibrahim Mgogo hajakatwa. Maeneo mengi tumekwenda, CCM wamekata wagombea wa Chadema. Nakumbuka tarehe 21 nilikuwa nimekwenda Ruhuhu, ni wilaya ya Ludewa. Pale Ruhuhu wanamgombea mmoja anakubalika sana wa Chadema kwenye kijiji kimoja kinaitwa Ngelenge. CCM walipogundua kwamba hapa kwa vyovyote vile hatutoboi, wakamwengua yule mgombea wa Chadema kugombea kwenye kijiji. Na huo ni mmoja tu kati ya mifano mingi ya wagombea wetu walioenguliwa na serikali hii iliyoko madarakani, serikali ya CCM, kwa sababu ya kuhofia uchaguzi. Na jambo hili sio kwamba limetokea mwaka huu 2024. Jambo hili lilitokea pia mwaka 2019. CCM pamoja na serikali yao walibaka mchakato wa uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi wa wananchi, ni uchaguzi unaogusa matatizo ya wananchi moja kwa moja, ni uchaguzi ambao sauti za wananchi zinapaswa kusikika. Wananchi wanapaswa kuweka watu wa kuwasimamia kwa kuwapigia kura halali. CCM tangu mwaka 2019 pamoja na serikali yao hawataki mjichagulie watu wa kuwaongoza. Mwaka huu wamefanya mchezo huo huo wa kufuta wagombea kwenye maeneo mengi katika nchi hii. Hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba CCM imepoteza nguvu ya ushawishi kwa wananchi. Tafsiri yake ni kwamba CCM haiwezi ikaingia kwenye sanduku la kura kihalali ikashinda, haiwezi. Tafsiri yake ni kwamba CCM inatafutiza vijisababu vya kubaki madarakani wakati wananchi wameikataa. Tunakwenda kwenye huu uchaguzi kesho tukiwa tayari tuna maumivu ya mwaka Na mimi ninafurahi sana kuzungumza na ninyi watu wa Matamba, kwa sababu ninyi kwenye mkoa wetu mlifungua milango ya uchaguzi na mlifungua milango ya vyama vya upinzani na mlifungua milango ya kidemokrasia mlipomchagua ndugu yetu hapa kaka yangu Lazaro kwa mara ya kwanza 2009. Alikuwa ni mwenyekiti wa kitongoji kwenye kitongoji cha Mpombo 2009, na ananiambia alikaa miezi miwili tu, baadaye akakaimishwa kiti cha uwenyekiti wa hiki kijiji cha Matamba na aliwaongoza kwa miaka mingine 10. Naamini ninazungumza na watu ambao tayari wanafahamu ni nini maana ya mabadiliko katika maeneo yao. Lakini ninazungumza na watu wa Matamba ambao ninafahamu changamoto nyingi wanakutana nazo kwa sababu hapa ni kama wametelekezwa. Yaani haka ni kakisiwa, mmetelekezwa, kila kitu mnasubiri watu wa Makete mjini wawaamulie. Kwa namna mazingira yenu yalivyo, kwa namna jiografia ilivyo, ili ninyi muweze kupata maendeleo kwenye huu ukanda wenu, ni lazima muwe na halmashauri yenu. Mkiwa na halmashauri yenu, mapato yote yatakayokuwa yakikusanywa kwenye huu ukanda wenu yataleta maendeleo hapa kwenu, hayatakwenda kufanyiwa mahesabu na watu wa Makete mjini. Lakini miradi yote ya maendeleo inaibuliwa kwenye vijiji, inaibuliwa kwenye vitongoji. Kwa hiyo ili tuweze kupata halmashauri yetu ya Matamba, ni lazima kwanza tuanze kuchimba mizizi kwa kubadili viongozi kwenye vijiji, kwa kubadili viongozi kwenye vitongoji, ili mijadala ya kupata halmashauri ya Matamba ianzie kwenye vitongoji, ianzie kwenye vijiji, baadaye tupate madiwani, vikao vya halmashauri vikawake moto kwamba Matamba tunataka halmashauri yetu, tunataka tujiendeshe. Hamuwezi kufanya hivyo msipojenga msingi, na msingi ni vitongoji, msingi ni vijiji. Kesho ni tarehe 27 ambayo mnatakiwa kwenda kufanya maamuzi ya ama kusuka ama kunyoa. Ninyi mnajua CCM watakuja hapa, na ninaamini wamekuja sana, na wamekuja na viahadi vya kila siku. Ninyi mmekuwa ni watu wa kuahidiwa kila siku, na mkiona kuna namna wanakuja kwenye nyumba zenu, wanawapa chumvi, wanawapa 200, wanawapa 300, wanawahonga honga. Ninyi mna, ngoja niwape mfano mmoja. Wewe nyumbani ukitaka kuchinja kuku, huwa unachukua vimahindi au pumba kidogo, unamwagia, unamwaga, unamwaga pumba, unamwaga. Baadaye kuku wote wanakusanyika, unajichukulia kuku unayemtaka, unaenda kuchinja, sio? CCM hivi vijitabia wanavyokuja kuwaletea wakati huu wa uchaguzi, hizi rushwa wanazotaka kutoa nyakati hizi za chaguzi, hizi ahadi za uongo wanazokuja kuwaletea nyakati hizi za uchaguzi, wamewageuza ninyi ni sawa na kuku wanaojiandaa kwa ajili ya kuchinjwa. Miaka 60, miaka 60 ya uhuru, Ngamia kwa kukosa maarifa. Kama mtaendelea kuwasikiliza CCM na ahadi zao kwa miaka yote, ninyi ni wale ambao vitabu vya Mungu vinawalilia, vinasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ninyi mnataka kukosa maarifa tena ya kuendelea kuiweka CCM madarakani, ambayo mpaka dakika hii tunavyozungumza haijabadili chochote katika maisha yenu. Mmekuwa ni watumwa, mmekuwa ni wafungwa wa muda mrefu, hamwezi kujiamulia mambo yenu, kila kitu kinakwenda. Na ni bahati mbaya, kuna wakati huwa tunadhani kwamba matatizo tulionayo ni Mungu ametupa, yani ni mpango wa Mungu haya matatizo tuwe nayo. Mungu hakutupa akili za bure. Mungu alitutofautisha na wanyama. Mungu anasema alitutofautisha na wanyama wasio na akili. Sisi alitupa utashi ili tuweze kuamua sawasawa na vile tunavyoona. Tukishindwa kuamua, adhabu tunayopewa na CCM anayelipa sio Mungu. Sisi wenyewe tunaendelea kujikaanga kwa mafuta yetu wenyewe. Mungu anajitenga pembeni. Kesho ni siku ya kupiga kura. Huu mchakato wa uchaguzi tunajua CCM walianza kuuhujumu tangu kuandikishwa kwa daftari la mkazi, na tunajua wametuhujumu kwa kuangua na wagombea wetu. Na kesho CCM pamoja kwa kushirikiana na serikali, si tunajua CCM ukiondoa polisi, ukiondoa dola, CCM ni wepesi sana. Yaani CCM ni jumba bovu lililojiegemeza kwenye tawi la polisi. Ukiondoa polisi, CCM inaanguka. CCM ni tawi, CCM ni jumba ambalo limeegemea dola namna hii. Dola ikiondoka na wenyewe imeanguka hapo hapo. Wanatumia ubabe kila mahali. Sasa kesho wanajipanga kutaka kuingiza kura feki kwenye masanduku ya kupigia kura. Na ninawaambia ili wananchi na ninyi mjue kwamba tunafahamu bado kuna michezo michafu ambayo CCM wanataka kuifanya kesho ili kura zenu zisihesabiwe kihalali. Na ilikuwa ndo sababu ya kuingiza majina hewa kwenye daftari la mkazi. Tunaambiwa kuna kura zimeshapigwa tayari, wanasubiri kuzidumbukiza kwenye sanduku la kura kesho. Na mimi ninawaambia Mheshimiwa Ngogo pamoja na timu yako, hakikisheni mawakala wenu wakienda kesho kwenye vituo, kwanza wawe ni wa kwanza kufika kwenye kituo cha kupigia kura saa 12 kamili. Hakikisheni mawakala wenu wako kwenye kituo cha kupigia kura, wakague kwenye vyoo, wakague, wazunguke lile jengo la kupigia kura, watulie pale wakiendelea kusubiri mchakato utakapoanza wa kupiga kura. Na niwaombe mawakala wenu, usipokula hufi. CCM wamekataa tusiwe na mawakala wa ziada, wanataka mawakala wetu wakitoka tu kwenye kituo wadumbukize kura feki. Waambieni mawakala wenu kesho kura sio lazima.
Na mimi ninawaambia wewe pamoja na timu yako, hakikisheni wakala atakapoingia kwenye kituo akiona kuna mtu anataka kufanya vurugu ajifanye hamuoni, alinde sanduku la kura. Ukiona mtu anakusogelea anataka kuzungumza zungumza 1 2 3 4, mara amekugasigasi, jifanye umuoni, macho yaangalie sanduku la kura. Kesho iwe jua iwe mvua, lazima maamuzi ya wananchi yaheshimiwe. Kama CCM watashinda Matamba, washinde kwa sababu wananchi wamewapigia kura. Kama Chadema watashinda Matamba, washinde kwa haki kwa sababu wananchi wamewapigia kura. Hakuna janja janja. Maendeleo yanashindwa kuja wakati mwingine, hata michango midogo midogo wananchi wanashindwa kujitolea kwa sababu walioko madarakani hawakuwaweka wao, walijiweka wenyewe, hawakupigiwa kura, uchaguzi haukuwa huru na haki. Wananchi wanaishi na vinyongo miaka 5, akiambiwa atoe shilingi 2000 roho inauma. Anayemwambia atoe hakumpigia kura na hakushinda kwa haki. Tunataka kesho mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa vitongoji watakaopatikana iwe ni sauti halali ya wananchi. Utakapokuwa ukiingia kupiga kura utapewa karatasi 4. Utapewa karatasi ya kupiga kura ya mwenyekiti wa kijiji, utapewa nafasi ya kupiga kura ya mwenyekiti wa kitongoji unachoishi, utapewa karatasi ya kupiga kura kwa wajumbe mchanganyiko, na utapewa karatasi ya kupiga kura kwa wajumbe kutoka kwenye kundi la wanawake. Karatasi ngapi? Mtakapomaliza uchaguzi, mawakala Mheshimiwa Ibrahim Gogo pamoja na wenzako waambieni namna ya kuhesabu kura. Tunaanza kwanza kuhesabu kura za kundi maalum la wanawake, tunakuja kuhesabu kura za wajumbe mchanganyiko, baadaye tunafuata mwenyekiti wa kitongoji, tunamaliza na mwenyekiti wa nini? Wa kijiji. Huo ndo utaratibu ambao utatumika kesho kuhesabu kura. Sasa ndugu zangu wa Matamba, mimi nimezungumza mengi. Kesho iwe ni siku yenu ya kuibadili Matamba yenu. Kesho siku ya tarehe 27 utakapokuwa ukipiga kura, usijiangalie peke yako. Ukipiga kura, mwangalie mtoto wako ambaye hajakidhi vigezo vya kupiga kura, lakini angekuwa anaweza kupiga kura kwa adha anazokutana nazo anapokuwa shuleni, kwa kukosa vitabu, kwa kukosa walimu bora, pengine asingefanya maamuzi ambayo wewe leo utakwenda kufanya. Na kwa sababu hawezi, msaidie. Piga kura ukimtazama mtoto wako ambaye hana hiyo fursa ya kupiga kura. Utakapopiga kura kesho, usijiangalie peke yako, mwangalie mama ambaye sasa hivi muda huu hawezi kutoka kesho kuja kupiga kura, yuko hospitali anaugua, hakuna dawa hospitali, mwingine anataka kujifungua, mtoto amekufa kwa sababu manesi hawamwangalii, hana fedha. Mwangalieni huyo mama kesho mnapoenda kupiga kura. Maamuzi ya kubadili maeneo yenu yatatokana na maamuzi mtakayoyafanya kwenye vijiji na kwenye vitongoji. Baadaye tutakapopata madiwani, tutakapopata mbunge, zile ni hatua za baadaye. Lakini tujenge msingi imara, ndugu zangu, kwa kuchagua watu bora, kwa kuchagua watu imara. Na mimi ninaamini ndugu yetu Ibrahim Gogo pamoja na watu Watu wake ni watu sahihi na watu imara kwa ajili ya Matango.